Nilidhani ni milele, nilidhani ni wewe, moyo wangu ulikuwa nyumbani.
Upuuzi huo. Mpaka sasa hujafika. Ndio maana kazi imekushinda. Pumbavu. Yaani mpaka sasa hujafika. Unatembea kizembe kizembe wewe. Eh? Unaona nimekupigia unasema tukutane. Nafika huku hakuna mtu. Hivi kwa sile siku lina kazi? Hivi kwa zile ulichokishika ni chombo cha moto hicho? Eh? Nakuomba uharakishe, fanya haraka. Swala hili la muhimu. Wewe mwenyewe unatamani nimebakisha siku 2, unataka nife? Na ndio maana kazi imekushinda. Hebu fanya haraka bwana.
Wewe itabidi ukae hapa mpaka pale utakafanya uchunguzi, utakapokamilika utaondoka. Maana sehemu salama iliyobakia wewe kuwepo ni hapa pekee. Huko nje sio salama na watu wanaokufuatilia mtandaoni mkubwa sana. Kwa hiyo ukitoka hapa unaweza kupoteza maisha au kupoteza kila kitu. Kwa hiyo utabaki hapa mpaka nitakapokamilisha uchunguzi wangu, basi nitakuruhusu utaondoka.
Nitakaa hapa kwa muda gani?
Kutokana na taratibu zetu za kikazi kuna mambo bado nayaweka sawa, nakamilisha ushahidi. Kwa hiyo ukishakamilika tu basi nitakuruhusu utaondoka, wala usijali.
Ni ngumu kumpenda asiyekuhitaji, kumtafuta wakati hakutafuti, kumpigia simu moyoni mwako wakati amefunga milango yote. Nimebeba mzigo.
Yaani saizi ndo unafika? Mbona umekaa kizembe kizembe wewe?
Mambo mengi.
Mambo mengi? Kwa mambo gani ulionayo wewe? Toka muda nakupigia simu na niambia tukutane, nafika hakuna mtu. Eti mambo mengi kuongea kirahisi tu. Ushanipotezea muda wangu, hebu nipatie kwanza niondoke. Kama mandazi. Hivi sio viazi vya kutoa kila sehemu.
Mtaa wenyewe upo salama kabisa. Hakuna kitu kibaya.
Usalama unaujua? Ndio maana kazi kakushinda wewe. Unataka tu hadharani hadharani hivi?
Na vipi kuhusu mdogo wangu mimi?
Kuhusu mdogo wako hilo swala niachie mimi kwa sababu yuko sehemu salama kabisa. Nipo naye, anaishi vizuri, anakula vizuri, maisha safi, ninamhudumia kwa kila kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ondoa shaka juu ya mdogo wako, yupo salama kabisa. Na utakapotoka hapo utaenda kule utakutana naye, kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa.
Mimi naondoka. Maana muda ni mali.
Njoo kwanza. Unaenda kumuua?
Sikia nikwambie kijana. Mimi ndo tu alishindwa hii kazi kumuua. Unafikiri mimi kumuua itakuwa rahisi?
Kwani una plan uende saa ngapi?
Namfuata sasa hivi. Maana siku zingine zilizobakiza ni siku 2 tu. Okay. Na unaniuliza sana, unataka tuende wote au?
Sio mambo yangu. Afu na mimi na makesi kama ajabu ajabu sio mambo yangu.
Kwa hiyo sasa unajitoa kwenye kesi, si ndio? Hivyo nakumbuka kama tulipewa hii kazi tulipewa tukiwa wawili.
Najua.
Unalitambua hilo. Ila kwa leo unajikataa, si ndio?
Unajua shida ipo vipi? Sio kama anajikataa. Unajua hiyo kesi ikifika polisi, unajua kesi kubwa. Umeona? Au unapenda kufungwa?
Mtoto wa kiume kaza, acha kutetemeka wewe. Ndio maana kazi kakushinda wewe.
Nilidhani ni milele, nilidhani ni wewe. Moyo wangu ulikuwa nyumbani kwako, lakini sikujua mwisho ungekuwa hivi. Tulitembea chini ya mwanga wa mwezi, mikono yetu ikiwa imefungamana.
Nafikiri wewe ndo Sadi.
Unaweza kusema kilichokuleta?
Mimi nimetoka makao makuu. Kuna taarifa ambazo nimezipata kwamba kuna matukio yanaendelea hapa mtaani kwenu. Kwa hiyo moja kwa moja nimekuja hapa kama askari mpelelezi, na katika uchunguzi wangu, upelelezi wangu, nikagundua kama wewe ni mhanga wa swala hili. Yupo dada yako ametekwa, akabakwa na pia akauliwa. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuchunguza swala hilo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wako.
Unamaanisha nini?
Nilikuwa naomba ni kujua dada yako alikuwa na wadui na nani, au aligombana na nani kipindi cha nyuma, au kulikuwa kuna matatizo gani ambayo yalitokea hapa nyuma kabla dada yako kupotea. Nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo ili nijue wapi naanzia kazi yangu.
Mzee, nafikiri ulikuwa unaenda hivi. Unaweza kuendelea na safari yako.
Sawa, mimi naondoka, lakini tambua ya kwamba sehemu ulipo sio sahihi, unatakiwa uhame, na baada ya kuhama unatakiwa unitafute.
Huenda kuna ukweli ambao siujui, ndio maana huyu mzee anasema hivi. Inawezekana ni kweli dadangu amepotea. Sasa nitakapotoka huko porini kuwasaidia watu, inanibidi niendelee na hii kazi ya kumtafuta dada. Sasa huyu dada atakuwa ameenda wapi jamani? Alisema siku mbili, sasa una siku mbili zenyewe zinataka kuishi. Alisema anarudi usiku huu, usiku huu, mpaka sasa hivi hajarudi na nje huko hayupo. Sijui atakuwa wapi. Na watoto nani atawalinda sasa usiku huu? Ila sio mbaya. Mpaka asubuhi nitakuwa nimesharudi. Ngoja niende.